Nani uweze kuiba hiyo simu uende nayo.
Ako wapi? Mtoto wangu ako wapi?
Simemwacha kwako.
Ashiki simu maid wangu.
Sasa si mimi nitajua aje kaa shiki simu?
Hana ashiki simu.
Nitajua aje?
Madam,
Si labda ako busy, labda
Si nimekwambia ashiki simu.
sikiza.
ako busy.
Guy.
Mpigie tena.
Maid, tushawachukua.
Hebu hiyo namba, nipeni hiyo namba. Mtu wangu ako wapi?
Amesema tushawachukua. Tushawachukua na tumeenda. Mpeleke hadi kwenye anaenda bro. Si tushachukua mtoto na maid na tumeenda.
Ah, hapana,
Bro,
Nipea mtoto.
hapana.
fahamu hiyo.
Anashika.
Sijui
Ashiki yangu.
ni maid wako.
The number you have called is currently busy.
Inakatwa.
Please try again later.
Madam, kwako ni mbali.
Nambari uliyopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sister Felicia.
Airtel,
Usisikie,
Oh, nipe mtoto wangu, mimi naenda naenda
jambo, laini zote zinatumika kwa
usisikie mambo ya watu.
kuchukua.
sasa.
Kwenda uko nifahamu. Nipe mic yangu wewe. Kwa huyu mama ni mbali.
Sasa mimi sijui.
Wewe ni mbali ama ni karibu?
Mbali ni hapa tu chini.
Basi sawa.
Mfuate, mfuate, mfuate.
Marcus, wacha nimfuate mbio. We bro.
Bro, ni mnachoma?
Mimi sijui Kevoo, sitakangi kuongea uongo. Hajawahi sikia Kevoo akiwa na utabiri, lakini anaendaga kwa huyu mama kumtabiria.
Ongea ukweli mama.
Unaona?
Si ndio nimekuambia alikuja mara ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Hapo panaingia uongo mmoja. Unaona? Ndio kitu inaonekana wewe uko na mipango zako.
Ya tatu akakuja kuongelea ndoa yangu, nikasema ndakuja kumsema sasa kwa sababu sikuwa naelewa mbona anakuja kwangu.
Ya pili, alikuwa ati Kevoo alikuwa anakuja ushirika peke yake.
Yeye mara
Unless mkiwa uko na wewe uko na mipango zingi, uko na mipango zingine Mama Hope.
hapana, mimi siwezi kuwa na mipango yoyote.
Okay, hello guys. Hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. Tunasemanga ni asanti. Tuna appreciate. Tumesema asanti na bado tunaambia baba wetu wa inji Raila Amolo Odinga, tunakuambia rest in peace wherever you are manze. Yoyote mwenye anaambia Raila rest on peace, pia Mungu ambariki na azidi kumbariki zaidi, kwa sababu leo ni sisi, kesho ni wewe, ama leo ni yeye, kesho ni sisi. So wacha tumwambie rest in peace, mzee aenda apumzika, kwa sababu pia ameweza kupigania nchi yetu, na saizi hatujui nani mwingine atakuja kupigania nchi yetu. So wacha tumuishi rest in peace wherever you are mzee. So before tuendelee zaidi, niko na watu hapa na mmefuatilia hii kesi venye iko. After tumekimbia kwa msitu tukakuja tukaongea na huyu madamu. Sasa leo tumeweza kupata mama kanisa mwenyewe, maybe akuje kutuelezea tujue zaidi kuhusu this guy, kwa sababu madam ulisema unaitwa Felicia. Madam Felicia anasema yeye huyu msee walijuana kanisani, na wakati walijuana kanisani, mama kanisa huenda anajua more about this jamaa anajiita Kevoo. So mimi sitaki kuongea sana, nataka tulienda hadi kwa polisi tukaweza kuripoti, tuko na obi pia. I think tuko na obi moja, tuko na yeye. I think uliiweka vizuri hiyo obi, ikihitajika utaiprovide, si ndio? So tuko hapa na mama kanisa mwenyewe na wako na Felicia, tunataka tusikize kutoka kwa mama kanisa, tuone mambo inakuwa namna gani. Mama karibu. Asante. Tumekuita, ilifaa tukuite jana, lakini hatukukuita jana, tukaona tukuite leo. Yeah, so karibu mama. Na mimi nataka muongeleshane na huyu msichana wako. Na sijui unamjua ama haumjui.
Namuelewa, ni mshirika wa kanisa yangu.
Oh, ni mshirika wa kanisa yako.
Tunashiriki pamoja.
Mnashiriki pamoja. So karibu tuweze kuongeleshana kidogo, na mimi sitaki kuambia sana mama, sababu huyu hatujajuana na yeye sana, tulijuana na yeye jana. Na siye sema namjua sana. Na we pia sikujui, tumeonana leo. Na kama tumeonana mahali pengine, wacha ya mahali pengine ikae mahali pengine. Sababu you never know. Si ni ukweli? Tuwezi leta mambo ya mambo mengine tuyalete hapa.
Ni kweli.
So sitaki tuongee sana. Tuko na hapa huyu msichana wetu na tuko na wewe. I think ni yeye mwenyewe ataweza kukuelezea ni nini kina tumekuja hapa na nini kimetuleta. Asante. Karibu, naweza mkaribisha umuongeleshe. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mzuri.
Nimefurahia kukupata. Uko aje?
Saa hizi mambo yenye ilifanyika inanishtua tu mpaka saa hii.
Gani ya kukushtua?
Unajua Kevoo?
Huyu kijana wa Sunday school. Huyu mwalimu wa Sunday school. Namkumbuka.
Sasa jana tulikuwa alikuja nyumbani akaniambia ati ameona maono ati si unajua kazi ya Baba Hope. Na yeye usafiri anaenda anakaa sana.
Na kwanza Baba Hope ako aje?
Ako vizuri bado, hata sijamwambia.
Unajua last Sunday hakuweza kuhudhuria church.
Ako vizuri lakini hata anasukuma tu kazi vizuri tu.
Bado anasukuma kazi. Ni vizuri.
Anaangalia tu familia yake vizuri tu na kila kitu tu iko sawa na yeye.
Ni vizuri. Nashukuru Mungu.
Sasa ndio nilikuwa nakwambia. Sasa Kevoo alikuja. Alikuja kwangu jana asubuhi, akaniambia, akakuja Tukakaa, akaniambia ati ameona maono, anataka tuombe kwa sababu ya ndoa yangu. Akaniambia Baba Hope akisafiri huko nje anaenda anakutana na wanawake wengine, na hiyo si mzuri kwa ndoa yangu, ati ameona maono, ati nikuwe careful sijui nini nini. Mimi kama tu mke tu wa kawaida.
Unaongelelea Kevo huyu wa Sunday school?
Kevo huyo tu wa Sunday school. Hata mimi nilishtuka sana. Hata akaniambia ati Mungu amemtumia sijui kitu tu kama hiyo tu. Sasa venye alikuja akaingia kwa nyumba, tukamkaribisha, akakunywa hata chai, tukaanza kuongea, akapea hata mtoto switi, alikuwa amembebea switi akamlete, akampea. Sasa hata sijui nikwambie nini.
Hebu nielezee kila kitu tusaidiane.
Haya. Sasa venye Kevo sasa kuja kwa nyumba akaniambia Baba Hope ya ndoa sijui nini, tukaomba. Tukafanya maombi, tukaomba, tukaomba. Ikafika wakati mimi nafaa niende kazini. Alafu Kevo sasa si tukatoka na yeye. Tukakutana na jamaa wako tu sijui walikuwa wanasema wako na YouTube channel sijui nini nini. Sasa venye waliangalia simu ya Kevo, ili tukaenda hivyo. Sasa venye ilifika wakati wa kuangalia simu ya Kevo, hapo ndio sasa nilishtuka. Kwa sababu message zilikuwa hapo ndani zilikuwa zinasema venye ananipangia njama Ya kuchukua mtoto Hope.
ya nini? Kevo huyo Kevo mmoja?
Kevo tu huyo mmoja tu, kuchukua tu Hope.
Kevo haezi.
Imagine saizi.
Hapana.
Sikudanganyi mama. Mam, sikudanganyi, siwezi kudanganya. Wewe umenilea, umeniona vizuri nikigrow, tumekuwa na wewe kwa kanisa moja hizi miaka zote, mimi siwezi kudanganya.
Nikuulize swali moja, tunashiriki na wewe kanisa moja, si ndio? Wewe unajua vizuri sana na mimi hata sijui mahali ati Kevo ana kipawa cha utabiri.
Hata
Ilikuja aje akaanza kukuja kutabiri kwa nyumba yako na kwa kanisa hujawahi mpata na utabiri?
Hata mimi Hivyo, sijaiona, akaniambia tu ni Mungu pengine amemchagua.
Ilienda aje?
Sasa mimi ningefanya nini? Unajua ni mshirika mwenzetu tu, singemfukuza kwa nyumba. Unaelewa? Nilimkaribisha tu vizuri, nikamwambia tu ile mimi siwezi hata fikiria vibaya kuhusu Baba Hope, hajawahi nionyesha madharau ama kunionyesha kitu yoyote itanifanya nimfikirie mawazo mbaya.
Ni kweli.
Nikasema tu nimkaribishe tu vizuri kama Mkristo mwenzangu. Tukunywe chai, tuombe, aridhike. Ameona yeye ameniletea message, lakini mimi najua kwa ndoa yangu iko sawa. Unaelewa? Sasa mimi nikasema tu tukakuja tu. Kukuja sasa ndio wakapata message ati wachukue Hope. Mpaka saizi Ann mtoto wa wenyewe jamani alitolewa nyumbani kuja kunifanyia kazi, hata sijui nitaambia wazazi wake
Huyu msichana wako mwenye mnakujanga naye church?
Eh, huyo.
Huyu anti ya mtoto wako?
Eh. Can you imagine, hata sijui anapigiwa simu kwa mteja, saizi simu yake iko off.
Kevo mmoja.
Jana nguo za mtoto wangu kisu na damu.
Hapana, labda mtu mwingine. Labda mtu mwingine, lakini Kevo hapana. Kevo hapana. Kevo hapana. Siwezi amini. Na nikuulize, ni aje Kevo atakuwa anakuja kwako leo, kesho, kesho? Anakujanga kufanya nini kwako?
Akujangi, siwezi sema anakujanga kila siku. Naweza sema tu anakujanga mara moja moja, anasema tu tuko ushirika. Lakini jana haswa ndio alikuja akileta hiyo story ya bwanangu akiwa na mpango wa kando.
Kulingana na mpangilio wa kanisa, jana hatukuwa na ushirika.
Basi mimi naona
hakuna mahali jana tulikuanga na ushirika katika kanisa.
Unajua mimi
Si unajua ushirika wetu ni wa Wednesday. Na ni aje utakubali mtu akuja kwako ushirika akiwa peke yako? Wewe tunaendanga ushirika na wewe. Umeshaijikuta ukiwa peke yako?
Ndio sasa ndio nakwambia.
Wewe ilikuja aje Kevo anakuja ushirika kwako akiwa peke yake na unasema ati alikuwa amekuja ushirika.
kulingana
Kwani kuna ushirika ya mtu mmoja?
Naelewa mama, hata mimi nilijiuliza hizo maswali kulingana na venye naona Kevo ni kama alikuwa ananikaribia kwa nia. Alikuwa na nia kwa sababu
mbona huku nipigia?
Sasa unajua
mbona huku nipigia simu uniambie mama iko hivi na hivi na hivi na hivi?
Basi naelewa makosa ni yangu, lakini
Mama Hope, tafadhali usiharibu jina ya kanisa. Usiharibu jina ya kanisa. Juu mimi Kevo namjua vizuri sana, ni kijana mzuri. Si unaona venye analeanga watu wa Sunday school vizuri.
Mimi naona Kevo
ni sasa utakuja kutuharibia jina Mama Hope.
Sijui sasa
lakini Mama Hope kama ni kuliko mambo mingi, kama unataka kuhama kanisa, ebu afadhali utoke tu pole pole bila kutuharibia jina.
Jamani, si unielewe tu.
Hapana, hapo hatuwezi elewanwa. Kama unataka kutoka kanisa, Heri utoke tu polepole kuliko
Sasa wewe unatetea kanisa na mimi nakuelezea kenye ilienda tu word to word.
Mimi
Na Ann ako missing, mtoto wangu ako missing, kisu ilipatikana ikiwa na damu.
Hebu chunguza kama ni mtu mwingine.
Na wewe unatetea hapana.
Sitetei Kevo. Hebu chunguza hii mambo vizuri.
Mimi nakuambia ilipatikana kwa simu yake.
Umechunguza vizuri ukajua ni Kevo?
Ilipatikana kwa simu yake.
Hapana.
Hata hao watu waliona hizo message zilikuwa kwa simu yake.
Hapana. Hapana. Hapana.
Hata aliletea mtoto wangu switi na aliandika kwa hiyo message switi ameweka kitu hapo ndani ya kufanya mtoto alale.
Hapana. Hapa heri ungesema mtu mwingine na uchunguze hiyo mambo vizuri sana.
Mimi nakwambia ukweli.
Na kama uko na mpango wa kuharibu kanisa jina, aki Mama Hope, tafadhali wachana na hiyo mpango.
Siwezi haribia kanisa. Mbona niharibie kanisa? Kwani unielewi madam?
Usikubali kutumiwa na shetani uharibie kanisa jina. Juu hiyo ni mpango ya kuharibia kanisa jina.
Ma'am, nakwambia ukweli.
Na mimi kama mama kanisa siwezi kubali.
Lakini Kevo yuko innocent.
Siwezi kubali hata kidogo uharibie church.
Hope ajulikani mali yako. Nguo yake nilipata jana na kisu na damu. Mbona uelewi hiyo point?
Labda venye bwana yako anafanyanga kazi mbali, labda hiyo ni mpango yako na watu wengi, lakini Kevo hapana.
Hapana, hapana. Na ilipatikana kwa simu yake aje?
Hapana, hapana, hapana. Kevo siwezi kubali.
Si ulize, aki ilipatikana aje kwa simu yake?
Kevo hapana. Nitauliza nani?
Uliza hata hao watu ndio walipata kwa simu yake. Juu aliangalia simu yangu na yake.
Hapana. Mimi hata niambiwe na nani na nani na nani. Mimi sijakaa na Kevo mwaka mmoja ama miaka 2.
Lakini huwezi mjua kabisa, huwezi jua mtu haswa. Mbona basi alikuwa anashinda akikuja? Basi si ndio nakwambia sasa, nimeona alikuwa ananikaribia kwa nia.
Mama Hope.
Alikuwa na nia, mbona alikuwa anashinda akikuja kwangu?
Unless uko na mipango zako za uko na mipango zingine zako za kando.
Na njia ya ushirika. Hapana, mimi sina.
Lakini usiniharibie kanisa. Ati na kuniambia ati Kevo Hapana.
Mimi sina, ni mtoto wangu ako missing saa hizi. Sijui kama ako uhai ama amekufa, sijui. Hata msichana wenyewe nitawaambia nini familia yake jamani?
Chunguza ama uko na marafiki wengine. Wewe unajuanga watu.
Mbona hutaki kunielewa?
Hapana. Siwezi kuelewa, hatuwezi elewanwa hapo.
Mam, nimekujua hata zaidi ya Kevo. Na mbona unachukua zaidi ya Kevo?
Sichukui zaidi ya Kevo. Juu mimi Kevo namuelewa sana.
Basi cha muhimu ni jina ya kanisa.
Na hiyo mambo yenye unanieleza siwezi kubali. Kevo hawezi fanya hiyo maneno yote. Na ni aje wewe?
Basi si umuulize tu juu message iko kwa simu yake.
Ungefanya hivi, ungefanya wewe unajua kabisa kabisa mipangilio ya kanisa yetu. Ati Kevo alikuwa amekuja ushirika.
Hapana, si message iko kwa simu yake.
Kevo alikuwa amekuja ushirika. Na wewe unajua vizuri sana ushirika yetu inakuanga ya Wednesday. Niaje kama si mpango ulikuwa nayo Mama Hope.
Najua, ndio nakuambia, si unielewe, nielewe nikikwambia basi alikuwa anakuja kwangu na njia, na jina ya ushirika kwa sababu anataka kunikaribia kwa kusudi fulani.
Na ndio maana nakuuliza.
Na kusudi yake ilikuwa kuchukua mtoto wangu na kukidnap Ann.
Na ndio maana nakuuliza, mbona hukunipigia simu uniulize mama, ama upigie mshirika mwingine umuulize kwani mambo yamebadilika, kwani siku za ushirika zimebadilika?
Singefikiria mabaya. Sikuwa nafikiria mabaya. Sikuwa nafikiria mabaya, sikuwa nafikiria hata anaweza nipangia njama kama hii.
Hapana, hapana.
Mimi niliona tu acha nimkaribishe kwangu akunywe chai, lakini hata hiyo mara ya mwisho yenye alikuja kuniambia bwanangu ako na mpango wa kando huko hivyo.
Mama Hope, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Hiyo maneno sitaki na inifurahishi. Hata Mungu mwenyewe hiyo maneno imfurahishi.
Hata Mungu anaelewa kenye nasema.
Hapana, hapana.
Mtoto wangu ndio ako missing saa hii. Mam, nilidhani utakuja hapa kunisaidia.
Tebu, fanya hivi, mimi siwezi kosa kukusaidia, sichukui side yake.
Unachukua side ya Kevo. Haya, mtoto wangu ndio ako missing.
Lakini mimi ningekuomba tu Mama Hope, tafadhali, tafadhali.
Ann ako missing pia.
Tebu kaa chini ama uchunguze ujue kama hii mipango ni ya watu wengine, si huyu kijana.
Na mbona ilipatikana kwa simu yake?
Si huyu kijana.
Yeye ndio lead ya kwanza.
Unajua
Venye investigation imeanza kufanyiwa na hii group, yeye ndio lead ya kwanza.
Hapana, hapana. Siwezi kubali.
Yeye ndio lead ya kwanza kwa sababu kila kitu ilipatikana kwa simu yake.
Siwezi kubali Mama Hope, hatuwezi elewanwa. Siwezi elewanwa. Na sasa saa hii Kevo ako wapi?
Alipelekwa sijui police station kwa sababu nilichukua OB, walikuja wakamchukua wakamhold huko.
Mama Hope, unaweza ifanya hiyo maneno yote bila
Investigation ya hii group yaonyesha Kevo ndio alikuwa mtu wa kwanza communicate na hao watu, na pia ilionyesha kenye ilikuwa imeandikwa kwa message ndio ilifanyika.
kitu ya kwanza ungefanya kama uko na uhakika ni Kevo, kitu yenye ungefanya kwanza ni kujulisha kanisa.
Mimi nilidhani utakuja hapa kunisaidia.
Umejulisha kanisa? Ulijulisha kanisa hiyo maneno ndio ifike hapo mpaka kwa police station.
Si ndio nimekuja kukujulisha kwanza juu wewe ndio mama wa kanisa, kwanza nikuambie ndio wewe sasa ucommunicate na pastor.
Mbona huku mbona unanijulisha wakati mambo imeenda? Ungenijulisha wakati Kevo alikwambia amekuja ushirika na sio siku ya ushirika.
Lakini mama, unafaa unielewe. Basi pole, pole tu, pole basi, njia basi yenye nilitumia ilikuwa mbaya.
Ungeniuliza ama ulize, ama ulize.
Pole basi, niko na makosa, lakini mbona unielewi saa hii?
Kubali uko na makosa na ndio maana nakuambia uchunguze. Unajua kuna labda kuna mtu mwingine anataka pia kuharibia.
Mbona unachukua side ya Kevo?
Unajua maadui ni wengi.
Naelewa.
Unajua vita zenye watu wa Mungu wanapitianga.
Naelewa hiyo yote. Naelewa hiyo yote.
Unajua vita zenye, hebu chunguza kama ni mtu mwingine amekupangia hiyo mambo yote, lakini mnataka kupiga kanisa.
Lakini message ilipatikana, uliza hata huyu
Si vizuri.
Muuliza hata investigation ni hao walipata simu, message kwa simu ya Kevo.
Usikubali, usikubali, usikubali kuharibia church kanisa.
Kwa hivyo siwezi suspect Kevo bila Evidence yoyote.
Kanisa. Unajua hata ukitajia mtu mwingine Kevo atastuka.
Saa hii usifikirie kuhusu watu wengine saa hii.
Hapana. Hapana.
Usifikirie kuhusu ati sijui jina ya kanisa.
Mimi hata kama tunaweza
Maisha ya mtoto wangu iko hatarini, maisha ya Ann pia iko hatarini.
hapana. Mimi hapana. Kevo hawezi fanya hizo tabia.
Jana tulizunguka tukitafuta tukitafuta nikapata damu na kisu mam.
Chunguza, hebu chunguza.
Kwani uelewi?
Hebu niambie, ati ulipata damu na kisu?
Nilipata damu na kisu na nguo ya mtoto wangu. Na hakuna mtoto hapo, hakuna Ann hapo. Niambie nafaa
Mama Hope, tafadhali fanya uchunguzi vizuri, ujue watu wenye wako nyuma yako. Nimekuambia ujue watu
unajua hata ukianzia uchunguzi unaanzianga mali unajua.
hapana.
Sasa nitaanza kuchunguza nani na mimi sina maadui?
Hapana.
Hata Kevo sikuwa nafikiria ni adui yangu.
Siwezi kubali. Wacha nikuambie, maadui ni wengi.
Sasa utaenda kwa kila utaanzia aje?
Maadui ni wengi.
Mimi nilisuspect Kevo kwa sababu ya evidence ilipatikana kwa simu yake.
Maadui ni wengi. Na wacha nikuambie, kulingana na venye church yetu inaendelea, watu wanaweza kuja wakupangie mambo mabaya, wakisemanga ni Kevo ndio tuharibu, ndio waharibu jina ya kanisa.
Basi Kevo tuambie mtu anampangia. Basi Kevo ako na maadui.
Unafaa uelewe hivyo.
Kevo ako na maadui.
Hakuna mwenye, unaona kwa hii dunia maadui ni wengi.
Kama basi si aseme adui yako naye mwenye anaweza mpangia hiyo njama, lakini mi najua evidence inasema ni yeye ndio alikomuni, kwa sababu aliandika kwa hiyo message. Kuna message ilisomwa ati ya switi ilikuwa na sumu na alileta switi kwangu.
Fanya hivi Mama Hope.
Kevo si ndio alileta hiyo switi?
Nitafanya hivi.
Mbona nisimsuspect?
Nitafanya hivi. Nitatafuta Kevo mwenyewe.
Hapana.
Ningetaka kusikia hii maneno kutoka mdomo ya Kevo.
Mimi hainifurahishi venye unamchukua.
Ndio nijue
Tumejuana, wewe hata umenilea nikitoshana hivi.
venye mambo iliye. Mimi ningetaka vizuri sana.
Umeniona hata nikizaa Hope, umeona kila kitu.
Unaweza nipatia muda nitafute Kevo, tuongee na yeye.
Hata nikibeba mimba ya Hope, umeona?
Mama Hope, unaweza nipatia wakati nitafute huyo Kevo, tukae chini na Kevo.
Hapana, mi sifurahii hata kidogo. Sifurahii hata kidogo.
Si mimi nimekusikiza? Si nimekusikiza? Naweza kukuomba unipatie tu nafasi nitafute Kevo, tuongee na yeye na yeye anielezee.
Sawa.
Utakubali?
Nitakubali, lakini unafaa uone evidence, unafuata evidence. Usikubali maneno bila evidence. Mimi naongelelea based on evidence.
Nitatafuta Kevo. Nimekuambia unipatie wakati nitafute Kevo tuongee na yeye. Nisikize kutoka kwa Kevo pia na yeye. Pia na yeye. Juu sitaki hata, siwezi taka hata kidogo huyo kijana kuharibiwa jina ama church kuharibiwa jina, kanisa.
Hata mimi siwezi taka kumharibia jina. Ningetaka kumharibia jina venye alitoka kwangu, ningekuwa na una imagine mtu akuja kuambia ati bwanako anakuhanya ati ameona maono. Nafaa nifikirie aje? Si ningemuona kama adui yangu kwa sababu anakuja kuattack ndoa yangu, lakini sikumuona hivyo.
Unajua kuna mahali ulipotea.
Nilimuona tu karafiki nikasema acha amniambie kenye ananiambia aende.
Hiyo mambo yote ya nini na nini, juu Kevo, kuongea ukweli, siwezi taka kuongea uongo.
Kutoka jana nimeshinda nikilia tu.
Kevo hujawahi kumuona, hujawahi kusikia akifanya hizo mambo kwa kanisa. Umeshaiona siku zenye tumesukumana na Kevo, umeshaisikia ati kuna maskandals ameshikwa nazo church ama nini ama nini?
Hata mimi sijaisikia.
Ama hata hawa youths wengine umeshawaisikia kwa youths amekuja kucomplain juu ya Kevo?
Sijaisikia. Sasa hivyo ndio nilikuwa nasema sijawahi sikia kitu yoyote.
Sasa ni aje akose kukunini? Hapana.
Sasa hata mimi hili ni surprise sana.
Na tena naweza kujiuliza, ndio Kevo afanye hiyo mambo yenye unaniambia, anaweza kuwa alikuwa na shida na wewe ama na msichana wako wa kazi.
Sasa mimi sielewi sasa hapo kabisa. Ama maybe alikuwa na shida na msichana wa kazi akaamua ku attack mtoto. Sasa sijui mbona ingize mtoto wangu hapo ndani. Kama alikuwa na shida na msichana.
Nitatafuta Kevo, tutakaa chini na yeye nijue shida iko wapi.
Mama,
Sawa.
Nitamtafuta.
mama, mimi nimekuja hapa.
Karibu sana.
Sijakuuliza majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Stacy.
Mama Stacy. Wewe ndo nani sasa?
Ama Pastor Kimani.
Pastor?
Mimi bwana yangu anaitwa Pastor Kimani. Sasa mimi ni bibi najitanga.
Oh. Oh, bwanako ndo pastor. Na wewe ni mama kanisa.
Ndio.
Huyu umesema mnajuana ni mtu wa kanisa.
Huyu ni mshirika wa kanisa yetu, tunashiriki pamoja.
Ni mtu wa kanisa yenu. Sasa wewe na huyu Kevo mnajuana aje?
Hii Kevo namjua kama mshirika wa kanisa yetu, na pia ni mwalimu wa Sunday school. Analea tutoto tudogo kwa church.
Huyu Kevo amekuwa kwa church yenu miaka ngapi sasa?
Ni kama anaenda almost 2 years. Hajakaa sana.
Weka kota hapo miaka 5. Sema miaka 5. Sawa Marcus? Okay, so amekuwa kwa kanisa yenu miaka ngapi?
Ni kama wacha tuseme ameshiriki kwa kanisa yetu, tumekuwa pamoja na yeye kwa kanisa kama miaka 5.
Sasa
Miaka 5. Wewe ulisema jana huyu jamaa alikuja akamaliza kwa kanisa muda upi ndo akapewa kama Sunday school teacher?
Miezi.
Miezi. Alimaliza muda upi ndo akamfanya kuwa kama Sunday school teacher?
Wacha nikwambie, kulingana na mipangilio ya kanisa, juu Kevo ni kijana mdogo bado na haezi kuja kwa kanisa. Akikuja kwa kanisa tunafaa sisi kwa kanisa yetu mipangilio yetu tunafaa tumwangalie. Kwa hivyo unaona sasa palikuwa na ile muda wa kumwangalia ndio ujue huwezi patia watoto kila mtu. Hakukaa si miezi.
Alikaa muda upi?
Ni kama miaka 2 ndio tuwampatia watoto.
Kwa hiyo kanisa huyu ulimjua through bwana yako ama wewe ndio ulitaka? Hapo nataka nijue kwa sababu nataka nijue sasa hapo nauliza kwa sababu niko na reason zangu. Wewe na huyu nani alitangulia kwa, wewe na bwana yako nani alitangulia kwa kanisa ama kujuana na pastor? Bibi ya pastor.
Huyu ndo alijuana na bibi ya pastor wa kwanza, Baba Hope ndo alijuana na Na huyu.
Baba Hope alijuana na huyu. Sasa hapo sasa nataka nijue. So nyinyi mkianza kanisa mlikuwa na Baba Hope. Sijasema mlianza na yeye, lakini alikuwa mshirika wako.
Ya sasa yeye ndio alitangulia.
Ndio huyu akakuja kwa kanisa.
Ndio huyu akuja baadaye.
Iko hivyo, si ndio? Basi sasa kama iko hivyo. Wakati Kevo alikuja kwa kanisa. Ulitrust aje Kevo ndo umfanye kuwa mwalimu wa Sunday school?
Kama venye nimekuambia tulipata kukua na muda. Juu mimi venye Kevo sikuona akiwa kijana mbaya, na nikasuggest, mimi ndio nilitoa hiyo suggestion ya akuwe mwalimu wa After kumwangalia na nikaona si kijana mzuri,
Sunday school. Mbaya. Ukaona si kijana mzuri.
si kijana mbaya.
Umesema ukaona si kijana mzuri, si ndio?
Si kijana mbaya.
Twende.
Sasa nikaongelesha baba, nikaongelesha Pastor Kimani. Akakubali, tukafanya nini? Tukamfanya mwalimu Wa Sunday school.
Mwalimu wa Sunday school.
Na unaona hiyo miaka yenye tumepelekana na Kevo. Hata ukiuliza Mama Hope, kuna wa youths wengi kwa church hatujawahi sikia kesi ati mbaya, ati amefanyia, amedhulumu youths wengine. Na kuna youths lika yake hatujawahi sikia.
Hujawahi sikia.
Sijawahi sikia story kama ati sijui amefanya nini ama amefanya nini. Sasa ndio nashangaa Mama Hope akiniambia ati Kevo sijui amefanya nini, amefanya nini. Ndio naambia Mama Hope ajue watu wa Mungu wanakuanga na vita.
Na mbona mama anatetea Kevo hivyo?
Achunge isikue.
Ndio mimi nataka mama, mbona unatetea Kevo?
Si mkinisaidia na investigation mliona message kwa simu yake.
Kwa sababu ni sisi tulifanya investigation na tulipata huyu jamaa kwa simu. Yeye ndiye, mbona unamtetea?
Hapana, mimi namtetea kulingana na muda venye tumekaa na yeye na venye mienendo yake venye imekuwa.
Wewe ni mama kanisa.
Si ndio?
Mbona unalala upande mmoja, huwezi rate hii story ikiwa katikati? Useme maybe haujui ama unajua, lakini you are trying to support Kevo.
Si ndio maana nimeambia Mama Hope Ndio maana nimeambia Mama Hope
Lakini mara ya kwanza umekuwa ukisupport
Unataka kusikiza huyu.
nimemsikiza.
Kevo.
Ndio maana nimeambia Mama Hope nimemsikiza. Kwa hivyo venye nilimwomba anifanyie tu, anipatie wakati nipatane na Kevo. Niongee na Kevo kuhusu hii maneno, nisikie na yeye Kevo ako venye tutaongea na yeye, si unajua mimi ni mtu ako na busara. Venye tutaongea na yeye nitajua ulifanya ama hukufa, ulijua ama hukujua.
Lakini in the meantime, na yeye ndio ako na simu ilipatikana evidence. In the meantime mtoto wangu atakuwa wapi na Ann nitaambia nini familia yake?
Mama, unajua sisi tuko stranded, tujue mtoto huyu amekufa ama ako.
Ama Ann ako wapi? Nitaambia nini familia yake?
Ama ana ako wapi? Huyu msichana amekaa na maid wa wenyewe kwa hiyo muda yote.
Juu bwanangu ndio aliendea huyo msichana kwao.
Umekaa na maid muda upi?
Na ndio maana namwambia tufanye uchunguzi vizuri, isikuwe ni watu wengine wamepanga hii jama, lakini wanashikanisha Kevo ndio wa hapana.
Kwa hivyo anajuana na wazazi wake. Huuelewi, message ilipatikana hapo kwa simu yake akichat, na alileta hiyo sweet iko na dawa na akapea mtoto wangu nikiona hivi.
Unajua
So kama hiyo message ni za uongo, mbona hiyo sweet ilikuwa ya ukweli na ilikuwa ni Kevo mwenyewe in real
Hiyo mambo ni mzito sana. Hiyo mambo
Mambo kwa kanisa yako kesi kama hizi zimewahi kuwa?
life?
Hapana, sijawahi sikia hata siku moja. Hata uliza Mama Hope, Mama Hope, kuna wakati umeshaisikia kesi kama hizi kwa kanisa? Ama inakaribia hii?
Ulituambia kuna mwaka fulani hiyo kitu ilifanyika.
Ilifanyikanga mara moja.
Umeshawahi sikia?
Ati kuna mtoto tena alipotea kwa kanisa wakati fulani. Ni ukweli?
Si ndio?
Hapana.
Kama miaka 3. Na unajua mama unakumbuka hiyo story.
Huyo mtoto mwenye alikuwa amepotea hiyo wakati, alikuwa amepotea hivi.
Ama ni njama yenyu na Na akina Kevo basi.
Alikuwa amepotea aje?
Alikuwa amepotea hivi.
Mimi sasa nageukia kanisa.
Sasa si unaona wakati wa neno unapatanga watoto wameenda kucheza nje.
Unamtetea sana.
Unaona? Sasa venye masaa ilifika ya kwenda nyumbani, kumbe mtoto alishaenda na wameshikana nao watoto wengine. Unaona?
Sasa lakini huyo mtoto tulimpatafuta na tulimpata. Mama Hope, si mtoto huyo mtoto tulimpata akiwa mzima. Tulimpata akiwa mzima.
Hakuwa mzima mama, acha kudanganya.
Tulimpata akiwa mzima.
Alikuwa amefanyiwa nini?
Acha kudanganya. Huyo mtoto hata hajawahi patikana. Wanasemanga tu alipatikana lakini hajawahi patikana.
Mtoto alipatikana akiwa
Lakini pia
Mi hiyo kesi
mzima.
wewe kitu mimi nakuuliza wewe, pia mimi nakuuliza wewe swali.
pengine ni ya kanisa. Mi sasa hata naanza kushuku kanisa sasa kama mama naanza kuongea hivi.
Wewe before ushuku kanisa, Kevo alikuanga ushirika huyu ushirika ina kuna shirika ya watu wawili.
Ndio maana nimemuuliza ni aje Kevo angekuja ati amekuja ushirika, ushirika wetu inakuanga Wednesday. Na ni aje Kevo, na najua vizuri tukiwa tunaendanga karibu kanisa yote. Tukisema ni kwa mama fulani, tukisema ni kwa baba fulani, tunaenda ni aje Kevo alikuja ushirika akiwa peke yake na hata hakunijulisha mimi ati anakuja kumtabiria.
Kuuliza mama. Nakuuliza mama, acha nikuulize tu swali. Tutoe tu, ongojea, ongojea tu, ongojea tu, nisikize tu mama.
Hakuna wewe umeshawahi Mama Hope, umeshaisikia ushirika wa mtu mmoja?
Nisikize tu mama.
Kuna mahali
Wewe ukuje uniambie unataka ukuje ushirika na mimi. Mam, nitakufukuza. Sitakufukuza na wewe tunajuana kanisani na hatujawahi kosana.
Hapana.
Sitakufukuza, nitakukaribisha kwangu.
Hautanifukuza, siwezi nikakufukuza.
Lakini ikikuwa sana ndio nitajishuku.
Lakini hata nitajiuliza kwani si hata kwani ulikosa hata rafiki mmoja kumuuliza mbona sisi, ama hukujiuliza mbona sisi wengine hatujakuja, hatujakuja.
Ikikuwa sana. Si ati amekuja mara nyingi, hajakuja mara nyingi.
Ndio nakuuliza hiyo siku, mbona hukujiuliza kwa nini hawa washirika wengine hawajakuja ushirika?
Unaona hii mara ya mwisho ndio ilikuwa ya tatu.
Upigie hata ungeniambia nilipigia fulani akaniambia hapana, ukapigia fulani, mbona hukupigia kanisa? Ama utukutaka kujua kwa nini hawa wengine ushirika imekuwa ni ya Kevo peke yake?
Unaona? Si ndio nakwambia hii ndio ilikuwa mara ya tatu.
Labda wewe Mama Hope,
Venye alikuja kuniambia story ya bwanangu ndio hata nilikuwa nimesema nitawapigia, nitaenda niite Pastor John nimwambie.
na ndio maana nakuambia uko na mpango wa kutuharibia jina. Unataka kuharibia kanisa jina.
Hapana, mbona una defend Kevo? Hapana.
Hakuna ushirika, hakuna venye unaniambia ati Kevo alikuja.
Hii ilikuwa mara ya tatu. Venye aliingiza ndoa yangu hapo ndio niliona huyu mtu hana nia mzuri. Ndio nikasema nitaambia Pastor John.
Hapa labda ulikuwa na mipango yako.
Hapana. Hii ndio ilikuwa mara ya tatu na ningereport.
Maana Baba Hope anakuanga mbali. Na naweza stuka sana Mama Hope nikijua hivyo ndio hiyo ndio tabia, hizo ndizo tabia zako.
Alafu venye hizi vitu zote zilifanyika singeweza kuripoti. Lakini ningeripoti after hii ya tatu kwa sababu venye alikuja kuingilia ndoa yangu.
Hapana.
Ati ameona maono ati bwanangu ako na mwanamke mwingine.
Kevo hapana. Kevo hapana.
Hapana. Acha kudefend Kevo. Mi hata sasa nashuku kanisa sasa. Juu sasa umekuja hapa unanigeuzia wasema mimi ndio niko na nia mbaya.
Simdefend Kevo, sijakaa na yeye siku mbili ama sijakaa na yeye mwaka mmoja, nimekaa na yeye for 5 years kwa church.
Na Kevo evidence zote zinaonyesha ni Kevo. Hapana. Hapana. Evidence yote yaonyesha ni Kevo.
Na hajawahi patikana na skando
Na simu ilipatikana na message na
Na
yoyote.
switi aliye ndio alipea mtoto.
nikuulize mama, wakati nyinyi kwa kanisa yenu mko na gari gani? Mko na gari Probox?
Hapana.
Hamna Probox?
Si ni hiyo Probox ya
Hata hakuna.
Ni Probox
kusafirisha watoto?
Hapana.
Probox gani nilisikia ilikuja ikabeba?
Ya kusafirishanga watoto ile yenye tunaendanga tunabeba watoto nayo.
Kwa kanisa yetu hakuna hata mshirika ako na Probox.
Hii Probox ilikuwa imeandikwa kwa text
Mama, acha kudanganya. Si hata
Probox si ya
ni ya nani?
Kevo aliandika kwa text
kanisa.
Sikuulizi kwa ubaya.
nini Probox ya mama wasijua Wanjiku.
Hapana.
Mama Wanjiku ndo nani?
Mama Wanjiku
Alisema ni ya Wanjiku.
Na ni ya watoto pia, ya kubebea watoto.
Wanjiku. Ni ya nini?
Hiyo Probox ndio tunabebanga
Hapana.
Mama
nayo watoto.
Hapana.
okay, unajua usipoeleza vizuri, usipoeleza vizuri hii kesi itakulalia wewe.
Acha kudanganya mama. Hapana, sasa mimi nashuku kanisa yote sasa.
Unajua usipoeleza vizuri kesi itakulalia wewe.
Nikijaribu kukumbuka, sikumbuki mahali kanisa na Probox.
Hapana sasa. Mbona una defend Kevo hivyo na evidence iko Kevo?
Kwa church hakuna mshirika ako na Probox.
Wewe unajua kwa Kevo?
Hata alikuwa na dawa ingine ilifanya hata almost huyu mtu mwingine hapo macho zake akwe blind.
Kuua mtu hapa. Wewe unajua kwa Kevo? Eh?
Kevo,
Ai, hapana.
Unajua kwa Kevo?
Kevo
Na pia unanidanganyia,
kwa saa hii
Kwa saa hii unajua kwa Kevo?
hapana.
Kevo najua kwake vizuri sana.
Mami, sikuwa na expect hivi.
Unajua kwake vizuri. Aya, wewe unajua kwa Kevo?
Mimi hata sijui kwa Kevo, nitaenda kwa Kevo, kijana mdogo ana bibi, ana watoto, nitaenda kwake kutafuta nini na mimi nimeolewa.
Kevo namuelewa kabisa. Na najua mahali.
Mama, lakini mimi kitu kinaniuliza, mimi kitu kina ring kwa akili yangu.
Mimi nimeolewa, nitaenda kwa Kevo kumtafutia kujua kwake aje.
Why you are trying to defend Kevo? Hiyo tu ndo mimi nakuuliza.
Na mbona yeye anajua kwake?
Mbona unajaribu kudefend Kevo?
Si kumdefend. Nimekuelezea tumekaa na Kevo kwa miaka ngapi? Hakuna venye mtu atakuwa ati mtu ni jambazi kiasi hiyo kwa miaka 5 na hujaona sign.
Mbona unamdefend hivyo vyote? Na unajua kwake.
Sijawahi ona sign hata moja hivi kwa Kevo. Hiyo ni kitu inaweza nistua sana. Juu mimi sijaiona hata sign kidogo. Juu nimekwambia amekaa na watoto wa Sunday school, amekaa na youths wazake na sijawahi sikia complain kutoka hata kwa youths mmoja.
Na wewe ndio ulimtetea pia akapata hiyo. Unaona? Hata nimekumbuka. Wewe si ndio ulimtetea, hata wewe si ndio ulivouch for him ukamtetea ndio akapewa hiyo position ya church.
Wewe bwana huyu unajua kwenye yako?
Sikumtetea, nilimtetea.
Wewe ndio ulikuwa among hao watu.
Niliangalia tabia zake.
Wenye walimkubali akuwe Sunday school.
Niliangalia tabia za Kevo. Nikaona Kevo kulingana na tabia zake tunaweza mpea watoto, tunaweza muaminia hao watoto wadogo, watoto wadogo.
Mimi sasa nakushuku mama. Sasa nakushuku sasa.
Kulingana na hata mayusi wenyewe amewarea.
Mimi sasa wewe na Kevo
Si nimekwambia ni miaka 5. Kwa hivyo youths wenye wamekuja nyuma amewashikilia vizuri.
Ninafaa niambie wazazi wake mtoto wao ako wapi?
Sasa mama, tunataka utusaidie Kuinterrogate Kevo vizuri. Kevo ni kabila gani?
Kevo. Kevo ni
Juu mnajuana, interrogate Kevo amwambie mtoto wangu ako wapi na Ann ako wapi juu wazazi wake wanamngojea kwao.
Yeah, mama, usijaribu kuletea huyu msichana shida.
Ndio maana nimewaambia mnipatie wakati nitafute Kevo.
Wakati
tuongee na yeye.
Wakati mtoto nitamngojea, nitakuwa nikikaa chini sijui mtoto wangu ako wapi, ninangojea wakati.
Sisi ndo tuko na Kevo. Sisi ndo tuko na Kevo, mama. Sisi tuko na Kevo. Na sisi kitu kinatusumbua.
Hapana.
Hatujui mtoto huyu mama ako wapi. Tumeenda kwa msitu tumeokota kisu na damu. Tumeokota simu hapo, sijui ni ya magaidi ama ni ya nani.
Hata hujui hiyo damu ni ya nani, We,
Hamwezi okota. Nyinyi hamwezi okota mambo zenu na huko.
Sasa mimi nimechoka sasa.
Sijui mmeokota visu, sijui
Sisi
Nimechoka kuelewa.
mmefanya nini.
Nimechoka kuelewa.
Sisi hatujaekelea kanisa. Sisi tunajaribu tu kuuliza wewe na Kevo, mbona wewe una defend Kevo? Hiyo tu.
Mimi nilidhania tu
Kwa muda mwenye tumekaa na yeye na sijawahi sikia Kevo amefanya mambo kama hiyo. Ndio maana naambia mama Hope achunguze Kevo kama anaweza fanya hivyo.
Hata mimi sijawahi.
Jumaa ninabebea huyu mama makosa.
Kevo ni Jesus.
Kevo hajawahi kusikia, mimi sijui Kevo, sitakangi kuongea uongo.
Ongea ukweli.
Hajawahi sikia Kevo akiwa na utabiri, lakini anaendaga kwa huyu mama kumtabiria. Unaona?
Si ndio nimekuambia, alikuja mara ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Hapo panaingia uongo mmoja. Unaona? Ndio kitu inaonekana wewe uko na mipango zako.
Ya tatu akakuja kuongelea ndoa yangu, nikasema nitakuja kumsema sasa kwa sababu sikuwa naelewa mbona anakuja kwangu.
Ya pili alikuwa ati Kevo alikuwa anakuja ushirika peke yake.
Yeye
Unless mkiwa wewe uko na mipango zingine.
Hapana, mimi siwezi kuwa na mipango yote na Kevo, siwezi.
Uko na mipango zingine, Mama Hope.
Siwezi hata kidogo.
Ndio tumekuwa tunauliza.
Mimi napenda bwana yangu namheshimu na sina shida na bwana yangu.
Na mbona hakunipigia simu wakati hiyo mambo yote ulijulisha kanisa?
Mara ya kwanza hata wewe ukikuja kwangu uniambie tukuwe na ushirika, sitakufukuza, sitaona ikiwa kitu mbaya.
Hakuna
Mara ya pili pia ukikuja sitaona ikiwa kitu mbaya, na si ati masiku zinafuatana.
na sisemi ni kitu mbaya, lakini ungejiuliza.
Alafu mara ya tatu ukikuja unaniambia ati bwanangu anahanya, hapo sasa ndio nitaanza kufikiria mawazo mengine tofauti. Na hivyo ndio nilifanya na Kevo.
Na hapo ndio nakuuliza, ulijulisha kanisa?
Na nikasema nitaambia Pastor John. Ningemwambia aje na tukitoka kwa nyumba tumetoka kunywa chai venye ameniambia hizo nonsense zote kuhusu bwanangu, tunatoka tunakuja, niende kazini, anashikiwa simu yake.
Ungeuliza hata kama ni washirika wengine ungewauliza mbona kwa nini hamjaweza kukuja ushirika? Ulikosa rafiki mmoja kwa church mwenye ungeuliza kwa nini hamjaweza kukuja ushirika?
Mama, wacha kutetea Kevo, hata haijalishi nini
Hapo ungejua kuna ushirika ama hakuna.
Lakini pia wewe sometimes hata mimi naweza kublame kidogo, hata kama tuko na wewe hapa.
nakuambia.
Huyu jamaa amekuja kwako mara ngapi?
Hii ni mara ya tatu.
Mara ya tatu, si ndio? Akikuja akiwa peke yake.
Ndio nakwambia.
Na sio siku ya ushirika.
Ndio nakwambia.
Mnaongeanga na yeye nini wakati
Mnaongeanga nini?
Hata hata akikuja, si ati tunakuanga peke yetu.
Mnaongeanga nini na yeye?
Kuna kuanga na Ann, kuna mtoto hapo.
Nilifikiria Mama Hope ni mama mzuri sana, kumbe uko na njia zako zingine za kando.
Hapana, acha kuniambia hivyo. Mimi napenda bwana yangu jamani, Mimi na Kevo hatuwezi.
Ungejulisha kanisa inaenda hivi na hivi na hivi.
Mimi na Kevo hatuwezi.
Ungekuja uelezee kanisa iko hivi na hivi na hivi.
Hata umuite hapa hatuwezi. Hatuwezi.
Hapana. Kevo, hapana.
Haya, ndio nakuelezea, amekuja mara ya kwanza akiniambia ushirika.
Usituharibie jina. Na ndio maana nakuambia Mama Hope.
Hata ukikuja kwangu sasa kufukuza kuja tu tuombe, sitakufukuza.
Leo kesho ushirika na hakuna wewe unajua ushirika tunaandamananga sisi wote kanisa.
Si hata mimi niliona
Ma'am, without wasting a lot of time, wacha ni hao watu wakuletee Kevo tuweze kujua. Sawa?
Ningetaka kuongea sana na Kevo.
Waongee na Kevo waseme ukweli.
Sitaki tuongee sana.
Wanitolee mtoto wangu na Ann.
Yeah. So mimi nimesema thank you my people. Wacha tulete Kevo aweze wakuwe wote watatu wenyewe waelezane. Kama hii kesi inashindikana, sijui vitakuwaje. Tupatane next time. Bye bye.